Na wananchi. Uchaguzi wa kwanza wa kumchagua rais kuingia madarakani mwaka 1962. Pamoja kwamba tarehe 9 mwaka 1961 Disemba taifa lipata uhuru, lakini baadaye akasema hapana, 62 lazima uchaguzi ufanyike, nichaguliwe na wananchi kama wananitaka mimi kuwa rais. Na hakuchaguliwa kwa 100%, hakupita kwa kishindo. Wapo waliosema hapana, chama kingine, kulikuwa na vyama vingine wachukue na nini, hakupata 100% za kura. Lakini leo nashangaa tunataka kumchagua sijui spika, wabunge wote, eti wabunge wote bungeni wanampigia kura mtu 100%. Kweli nyi walimu, ni kweli hiyo? Kwa nini mnafundisha watoto uongo? Hata hapa baba headmaster yuko hapo anatulipia. Tukiwaambia wanafunzi wa Don Bosco mpigieni mwalimu wenu kura, hawezi kupata 100%. Kwa sababu kuna mwingine anasema kwa nini nilipata C? Kwa nini mwalimu fulani mimi alisema nimeandika mwandiko hausomeki, nikanyimwa marks wakati nilipata, na mimi ndio kwenye group discussion na uongoza wengine. Hawezi kumpigia mwalimu huyu kura. Civic skills zinahitaji kuwa mkweli. To be honest, mkweli sina maana ya truthful tu. To be honest, lazima uwe mtu ambaye ni mkweli kwa wewe mwenyewe, ndio utakuwa mwanasiasa mzuri. Na wafundisha haya ni historia ya siasa nchi yetu. Na unapotaka kushiriki katika shughuli za kisiasa kama uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wale wenye sifa, serikali, uchaguzi mkuu mwakani, lazima kiongozi aonyeshe tabia ya kuwa honest, mkweli kwa yeye mwenyewe. Huyo ndio mpe kura. Kama hayuko honest, usimpe kura, kwa sababu yule ni sumu kwenye nchi. Atapanda uongo, atapanga vitu ambavyo havieleweki. Kwenye mtaa unamweka mtu ambaye hafai, watu watakaa kwenye maji ya madimbwi machafu, barabara za ovyo, nini na nini. Sasa unaona mtu anagawa 5,000 5,000, kwani umpe kura huyo? Kama anazo, kwa nini hakuziweka pamoja hapa tukarekebisha barabara, tukawapa watoto uji kwenye chekechea na kadhalika? Nyerere hakujua rushwa, aliamini katika kuongea, na hata alipoongea kitu wenzake hajamuelewa, alikubali kuwa criticized.